Bana, mimi nimemaliza, niseme tu kwamba asanteni sana kwa kuja, lakini tarehe Ijumaa, siku ya Ijumaa tunafanya kampeni nyingine babu kubwa. Tutapanda treni ya kutoka Pugu mpaka Kamata. Ndani ya treni tazungumza na mashabiki wa Simba wanaotoka Pugu, Gongo la Mboto, Kitunda mpaka Kamata. Tunazungumza nao, tunacheza nao ngoma ndani ya treni mpaka tunafika.
Oh, sana.
Ndani ya treni tutauza tiketi kama kawaida, jezi kama kawaida, na kama kawaida mwanetu Faida atatuburudisha. Ni kutoka Pugu mpaka Kamata. Yeyote ambaye anahitaji kuungana nasi siku hiyo anaruhusiwa, anakaribishwa. Safari itaanza saa 12 kutoka Kamata, tunaenda mpaka Pugu, alafu Pugu sasa tunageuza kutoka Pugu mpaka Kamata tukiwa na behewa letu maalum, tunacheza na kuimba na kuwaburudisha watu ndani ya Benjamin Mkapa.
Piga kelele kwa Simba yako. Wewe.
Nimalizie kusema kwamba nawapenda sana wana Simba, tukutane kwa Benjamin Mkapa. Hakuna kingine tunahitaji siku hiyo zaidi ya kwenda robo fainali. Tunachokiwaza siku hiyo ni kwenda robo fainali. Tunafahamu wako wengi ambao wanatuombea mabaya, lakini tuwaambie tu kwamba dua la kuku halimfiki mwewe. Dua la kuku halimfiki mwewe.
Alipati wewe.
Kwa ubora wetu, kwa uzoefu wetu, hakuna ambaye anaweza kutuzuia zaidi ya sisi wenyewe. Tunakwenda robo fainali. Wana Simba, wana Simba, mikono juu mama, mikono juu, mikono juu mama, mikono juu.
E wana Simba, e wana Simba, e wanangu mikono juu, na mikono juu, wanangu mikono juu, na mikono juu, weshikilia timu.
Asanteni sana. Oh, mwendo wa mateka bana, asanteni sana lakini ni vema nikatoa pongezi kwa matawi yote 26 ambayo yamejitokeza hapa, na hii ni kwa mara ya kwanza matawi mengi namna hii kujumuika pamoja. Lakini kwa upekee kabisa natoa pongezi watani wetu kutoka wakali wa Terminal ambaye amekuja kujumuika nasi hapa. Karibu sana kaka. Hii ndio Simba Sports Club, mahala pekee ambapo utapata raha za kimataifa.
Msimbazi mwenyewe si unaiona, kama unaipenda njoo usione noma. Ebo ebo sio poi, naweza ukama. Ebo ebo sio poi, ebo ebo sio poi. Hii Msimbazi mwenyewe si unaiona, we kama unaipenda njoo usione noma. Ebo ebo sio poi, naweza kama. Ebo ebo sio poi, ebo ebo sio poi, ebo ebo sio poi, ebo ebo sio poi, ebo ebo sio poi.
Asante sana Faida, asante sana Faida. Hawa ni ndugu zetu, hawa ni ndugu zetu. Mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Utulivu kidogo jamani, utulivu, utulivu kidogo.
Anaruhusiwa kuishi kwenye imani yake, lakini hakatazwi kujumuika na Simba Sports Club. Kupanga ni kuchagua. Utachagua mwenyewe ukashuhudie michuano ya kimataifa ama ukashuhudie mechi za kirafiki kila siku.
Oyo.
Bana, mimi nimalize nimpishe mwenyekiti wangu, lakini niwashukuru wenyeji wetu wekundu wa Terminal. Niseme asanteni sana kwa maandalizi baa kubwa, lakini pia niwashukuru Mpira Pesa kwa kujumuika nanyi hapa. Niwashukuru pia kamati ya Roho Mbaya, niwashukuru Mpira na Maendeleo Magharibi, lakini pia niwashukuru Mpira na Maendeleo Mashariki, niwashukuru Kibaha Kombaini, asanteni sana. Niwashukuru wekundu wa Chalinze, wametoka mbali mkoa mwingine, wekundu wa Chalinze, tuwapigeni makofi.
Wapo kwako Bizo, kwako Bizo.
Popote Simba ilipo tupo.
Safari ijayo tunakuja kuzindua Chalinze hapo.
Wewe
Niwashukuru pia Wazo Hill Homeboys.
wapo Homeboys,
Niwashukuru tawi la Kibugumo Kigamboni.
wapo,
Asanteni sana watu wa Kigamboni. Mnyama unyamani.
wapo mnyama.
Mmetisha sana. Simba Dam Fans SDF. Asanteni sana, mmetisha pakubwa.
Hatari.
Simba bana, hii ni hafari. Simba hatari.
Hao ndio ndezi hao, ndezi
Hatari kweli hao. Wakali wa Manzese Bakhresa.
Wapo, wapo.
Na hawa hela ipo. Sio na mtu kuna Bakhresa mbele. Bana tawi la unyama unyamani Yombo. Nyumbani kwetu. Walimboa. Nitaenda kujiunga tawi hili. Nyumbani kwetu kabisa. Bana Simba WhatsApp group. Asanteni sana, mmetisha.
Wapo, wapo,
Karibuni. Ngurumo za Simba, asanteni sana na nyinyi mmeacha kazi zenu mmekuja hapa.
wapo,
Kimara Kigogo South. Asanteni sana wana Kingogo.
wapo. Kingongo wapo, Kingongo wapo,
Kingongo. Kibantu hiki. Kingongo.
wapo.
Hatari. Ngurumo za radi. Bana nyinyi watu hatari sana, asanteni sana. Manzese Bakhresa mmerudiwa tena, mwenyekiti ana upendeleo alioandika. Manzese Argentina. Mpo? Nimeona mna afya ya kutosha. Kimara over. Asanteni sana. Mashujaa, asanteni pia. Wekundu wa Chamazi. Bana mmetoka mbali watu wangu wa Chamazi. Bana wekundu wa Chamazi. Wamefuata kitu bora. Chamazi kule kuna timu ya kiwandani wameipita, wamekuja kwenye timu ya mpira wa miguu. Naambiwa wekundu wa Mloganzila. Bane madaktari hawa. Karibuni sana. Hili ni tawi jipya, wamejiunga na familia ya Simba. Wekundu wa Arusha Sakina. Bane makofi mengi tafadhali.
Wamekuja kutoka Arusha, wameona ukubwa wa Simba.
Wameona ukubwa wa Simba. Na tuko nao mpaka tarehe 3. Hawana maisha ya kuungaunga, tuko nao mpaka tarehe 3. Haya, wa mwisho hapa ni TMK. Maneno matatu. Asanteni sana kwa kuungana nasi. Bana, mimi nimemaliza na sasa nimshukuru, nimkaribishe mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, moja kati ya watu gwiji sana, zawadi kutoka kwa Mungu ametuletea Murtaza Mangungu, na ndani ya muda mfupi katika utawala wake amewafanya wanasimba, ameyafanya matawi na wanachama pamoja na mashabiki kuwa na amani na kuwa na nguvu moja.
No.
Makofi mengi kwa Murtaza Mangungu.
Wana Simba.
Lakini kwa mapenzi yake na wanasimba akasema na akaomba iwe shilingi 3,000. Tangia siku hiyo imekuwa shilingi 3,000 mpaka wa leo. Badala ya kuita mzunguko, sasa tunaita 3,000 ya Mo Dewji. Kwa hiyo
Wewe
ukienda kukata tiketi unataka 3,000, mwambie nipe tiketi ya Mo Dewji. Lakini pia tuna shilingi 10,000, tuna shilingi 20,000, tuna shilingi 30,000, alafu tuna platinum kwa ya shilingi 150,000 ambayo unapata kifurushi kutoka Simba Sports, usafiri kutoka Hyatt Regency mpaka uwanjani na kutoka Hyatt Regency mpaka kutoka uwanjani mpaka Hayati, na kisha kila mmoja anatokomea nyumbani kwake akiwa anaimba awaamini robo finali hapa.
wacha wao. Kabla ya mwenyekiti kuongea, utanipa nafasi kidogo, semaji la dunia.
Bana Justin Mwakitalima ni kukabidhi kijiti.
Huyu hapa mwenyewe. Ninaomba Kabla ya kumkaribisha mwenyekiti, tutafungua shampeni. Shampeni ya pili itafunguliwa baada ya mwenyekiti kuongea. Kwa hiyo ninawaomba tu, namuomba dada mmoja atanifungulia shampeni ya pili, asogee aje mbele. Aje dada mbele, njoo mama. Huyo ndio Miss Simba ambaye mumfahamu, anaitwa Agi Simba. Aje dada mbele. Shika shampeni. Shampeni moja tunalibutua. Faida bila pesa na wengine. Twende.
Waone wana Simba walivyopendeza.
Sawa sawa, nimekusoma mwanangu.
Waone wana Simba walivyopendeza. Waone wana Simba walivyopendeza. Nifanye nini mie? Haya maneno baba. Haya